Ambayo inabeba maiti inaitwaje?
Inaitwa ambulance.
Ni aje bro?
Poa sana.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Spana Boy.
Aspana Boy. Eh, wewe ni mtu wa Spana?
Ndio, mimi na walock hizo manini manati.
Oh, wewe Spana wa vichwa.
Eh, ndio.
Aha, hiyo ni fiti. Sasa kwa siku ya leo nilikuwa nataka tu kukuuliza swali. Ukipata na kudunga 50 bob. Je, uko ready?
Niko tayari.
Before tuendelee, unajua mortician ni nani?
Motisha. Motisha ni ile hamu ya kujifanya ukuwe na bidii kiasi. Motivation, eh?
Nimesema mortician.
Mortician.
Si motisha.
Oh, mortician ni mtu anayefanya kwa nini? Kwa mochari.
Ah, hapo umepata, hiyo ni sawa. Sasa niko na swali tu moja, unanipata?
Sasa hiyo chwani sijapata.
Bado ndo tunaanza sasa, unaget? Sasa swali ni hili. Gari ambayo inabeba maiti inaitwaje?
Inaitwa ambulance.
Jibu yako ya mwisho baba?
Hearse.
Have confidence, have confidence bro.
Oh, okay, najua kizungu inaitwa hearse.
Haya, umepata basi. Nakupa shilingi yako 50, si ndio?
Haya.
Haya, ndio hiyo.
Asante.
Tuendelee ama tusiendelee?
Endelee zaidi.
Na tuendelee zaidi. Anaona confidence umeshajenga sasa.
Sawa, nitapata.
Haya.
Twende.
Safi. Sasa kuna katika Biblia, nani aliitisha mwili wa Yesu pale msalabani?
Alikuwa anaitwa, kulikuwa na wanawake watatu na mwanaume mmoja ambao alikuwa na Mary Magdalene.
Chanzi sana.
Alikuwa na Mary Mother of Jesus.
Chanzi sana.
Na kulikuwa na alikuwa ndio nani? Sijui ni Simon.
What are you saying? What are you saying?
Hiyo imenipotelea kiasi.
What is he saying?
Ule aliitisha mwili wa Yesu aende akazike.
Ah, pitisha hiyo. Hiyo imepita.
Hiyo imepita.
Nimesahau kidogo.
Umesaulia hapo. So hutaki pesa ingine? Naona
Swali jingine.
Na sasa tuweze endelea kama umeshindwa mwenzangu. Sasa umepata 250 bob baba. Si ndio? Mwenye aliitisha mwili wa Yesu pale msalabani alikuwa anaitwa Joseph of Arimathea.
Hamna shida. Oh, sasa nimeshakumbuka.
Umekumbuka sasa? Uko fiti sasa?
Uko fiti sasa.
Ah, thank you bro, umeweza kuangukia chwani yako. Until next time. Mama vipi?
Nashukuru.
Ah, safi baba.
Ah, asante.
Safi. Ah, vipi mama?
Poa sana.
Wewe unaitwa nani?
Kate Mbinya.
Kate Mbinya. Kate Mbinya anafanyanga shughuli gani?
Mimi ni msanii. Naimba nyimbo za Injili.
Wewe ni msanii unaimba wimbo za Injili.
Yeah.
Unaweza tuimbia wimbo moja hivi ya Injili tusikie?
Yeah. Inua mikono, jifunge mkanda, maisha ni ngumu, usichoke, pambana.
Aha.
My song, eh?
Hiyo ni one of your songs.
Yeah.
Unaweza patikana wapi hiyo wimbo?
Iko pale YouTube, ukiingia YouTube search Kate Mbinya, subscribe to my YouTube channel, comment na ushare kwa wenzako.
Aha, safi kabisa. Sasa siku ya leo Mbinya, nataka hata wewe ufunge mkanda nikuulize swali.
Yeah.
Uko tayari?
Niko tayari, eh?
Aha.
Eh.
Mbinya, kwanza unajua mortician ni nani?
Hapana, sijui.
Hujui?
Yeah.
Ah, ni watu basi wanafanyanga kazi pale kwa funeral.
Sijui.
Hujaiwa jua kabisa?
Hapana.
Haya. So swali yangu tu ni moja. Juu nimesikia unaimba wimbo za Injili. Pale msalabani, nani aliomba mwili wa Yesu akauzike?
Sijui.
Jaribu. Msalabani.
Kwa saa hii siwezi kumbuka.
Huwezi kumbuka?
Yeah.
Lakini unaimba wimbo za Injili.
Yeah.
Allah. Allah. Allah.
Lakini ni Thomas. I mean.
Ni nani aliomba mwili wa Yesu akauzike?
Siwezi kumbuka kwa saa hii.
Huwezi kumbuka?
Yeah.
Ah, basi umeanguka, lakini ule aliomba mwili wa Yesu akauzike ni Joseph of Arimathea.
Oh.
Vipi bro?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Josh.
Joash. Joash, nataka kukupa shilingi 400 hapa. Lakini kwa swali moja tu nikikuuliza swali ujibu sahihi ni shilingi 50.
Sawa.
Uko tayari? Tukianza tu kwanza. Casket kwa Kiswahili utasemaje?
Casket.
Yeah. Jina casket kwa Kiswahili
Jeneza.
Na hiyo nita disqualify, umeambiwa jibu. Hiyo umeambiwa jibu.
Hapana, Ni watu wako na
Ni jeneza lakini amekuambia.
Hiyo qualify, twende swali.
Tu qualify hiyo.
Tu disqualify.
Ati tusi disqualify.
Tu disqualify.
Tu disqualify, si ndio?
Eh.
Haya, usiambiwe jibu. Ukiambiwa jibu tuna disqualify, sivyo?
Eh.
Haya. Sasa nikuulize tena swali lingine. Coffin kwa Kiswahili utasemaje?
Jeneza.
Coffin kwa Kiswahili?
Jeneza.
Haya, umepata. Unachukua shilingi zako ngapi? Jina condolences kwa Kiswahili utasema aje?
Condolences. Hiyo imepita. Hiyo imepita.
Hiyo imepita?
Eh.
Umeshindiwa hapo baba?
Eh, hiyo imepita.
Huwezi jaribu kabisa?
Hiyo.
Condolences.
Eh? Hiyo.
Umekataa?
Sitaki kusaidiwa, hiyo imekataa.
Shukran baba kwa siku ya leo. Ni rambirambi ama nini?
Washaniambia, sikuwa nataka kusema.
Ati ni nini hiyo? Rambirambi. Ndio hiyo sasa. Kama ungeendelea, ungepata, tungeendelea.
Iko sawa.
Si ndio hiyo?
Eh.
Umeweza kula 250 bob, si ndio? Safi baba.
Shot by Kashi Flicks.